Kisa hichi ni cha kusisimua na chenye majonzi kuhusu binti Sabina Saidi, msichana aliyesafiri hadi Saudi Arabia kwa ndoto ya kubadilisha maisha yake na kubadilisha hali ya familia yake kule kijijini. Lakini anajikuta kwenye jinamizi lisiloweza kuelezeka. Kwanza analazimishwa kufanya mapenzi na mbwa wa bosi na mambo mengine mengi ya kikatili ambayo anakuja kukutana nayo. Mimi jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita. Basi twende kazi. Sabina Saidi alikuwa msichana wa kawaida kutoka Tanzania, binti na mama wa watoto wawili mwenye ndoto ya kuwapa maisha mazuri wapendwa wake. Alipopewa nafasi ya kufanya kazi huko nchini Saudi Arabia kama mfanyakazi wa ndani, hakuwa na shaka, aliona kama njia ya kutoroka ugumu wa maisha na kujenga mustakabali mzuri katika familia yake. Alihisi fahari akiwa na matumaini kwamba safari hiyo ingemletea nuru. Lakini hakujua kuwa mwangaza alioutafuta ungegeuka kuwa giza nene lisilovumilika. Alipotua Saudi Arabia, kila kitu kilionekana kuwa kipya na cha kuvutia. Alifanya kazi zake kwa bidii akiamini kuwa kazi hii ingempa nafasi ya kujipanga na kutuma pesa nyumbani. Majuma mawili ya kwanza yalipita kwa utulivu sana, lakini taratibu akaanza kuhisi mabadiliko. Mume wa bosi wake alianza kumtazama kwa macho yasiyo na heshima. Kwanza alidhani ni bahati mbaya, lakini kadri siku zilivyopita aliona wazi kuwa huyu sio mtu wa kawaida. Mara kwa mara alijifanya kama anataka kuzungumza na yeye, lakini kwa lengo la kumgusa isivyofaa. Sabina alikataa, hakuthubutu kulalamika kwa sababu sheria ya nchi ile ilimfunga na alikosa uhuru wa hata kupiga kelele. Siku moja alikuta mzee huyo chumbani kwake. Alitetemeka alipojaribu kumkemea, alitishiwa kuwa angepelekwa jela au kurejeshwa nyumbani kwa fedheha. Alipoona baba amemwacha peke yake, alijipa matumaini kuwa dhoruba imepita, lakini hakujua kuwa kimbunga kingine kilikuwa kinakuja. Mwana wa bosi wake, kijana wa miaka 32, alianza kumtendea wema na kumjali. Alimuuliza kuhusu hali ya nyumbani, akamfanya ahisi salama. Sabina alijikuta akianza kumwamini. Ilikuwa rahisi kumfungukia kwa sababu hakumfokea wala kumtishia kama baba yake. Lakini kumbe upole wake huo ulikuwa mtego. Siku moja usiku wa manane, alihisi mtu akimgusa. Alishtuka na kumkuta kijana huyo akiwa kitandani mwake. Alitetemeka kwa hofu na kumuuliza, "Unataka nini?" Aliuliza kwa sauti ya chini lakini akitetemeka. "Nisamehe," kijana alijifanya kutubu, akiahidi kuwa haitatokea tena. Sabina alimwamini, alidhani ameelewa, lakini hakujua kuwa alikuwa amemkaribisha mwindaji ndani ya moyo wake. Baada ya siku chache walikuwa marafiki, alianza kumfurahia polepole, urafiki ukageuka kuwa uhusiano wa kimapenzi. Kijana huyo alimwahidi kila kitu: usalama, heshima na hata kumsaidia arudi nyumbani ikiwa angempenda. Sabina alijikuta akimpenda, lakini familia ilipojua kuhusu uhusiano wao, mambo yalibadilika ghafla. Walimpiga, walimtukana, walimvunjia heshima mbele ya kila mtu. Sabina alihisi kudhalilika kiasi cha kutoweza hata kulia. Walimtupa nje ya nyumba hiyo kama takataka. Alijikuta akihamishwa sehemu nyingine ya kazi, lakini hakujua kuwa hata huko hatima yake ilikuwa imekwisha amuliwa. Alipofika kwa mwajiri mpya, kila kitu kilionekana kuwa tofauti. Alikuta nyumba kubwa yenye utulivu, chumba kizuri na hata akaambiwa apumzike kwa wiki nzima kabla ya kuanza kazi yake mpya. Alijipa matumaini kwamba hatimaye amepata mahali salama. Lakini siku chache baadaye bosi wake mpya alimuita na kumuuliza, "Je, unajua kazi yako mpya ni ipi?" Sabina alitabasamu na kusema, "Ndiyo, usafi, kupika na kufua." Mwanamume huyu alicheka kidogo kisha akamchukua hadi sehemu ya nyuma ya nyumba. "Karibu katika biashara yangu," alisema huku akionyesha samaki, bata na njiwa waliokuwa kwenye mabwawa madogo.
Halafu wakafika kwenye nyumba ndogo yenye harufu kali. Mlango ulipofunguliwa, aliona mbwa wanne wakimkodolea macho. "Sabina," bosi wake alisema kwa sauti nyororo lakini ya kutisha. "Kazi yako ni kulala na mbwa hawa." Alidhani hakusikia vizuri. "Unamaanisha nini?" Sabina aliuliza. Bosi wake akatabasamu. "Si tu kulala nao, bali pia kufanya nao mapenzi." Sabina alihisi damu ikipungua mwilini mwake. Aliinamisha kichwa akitetemeka, hakuweza kuamini alichosikia. "Ndiyo kazi yako mpya," bosi wake aliendelea, "na utazoea tu." Sabina alijua kuwa akijaribu kukataa uovu huu moja kwa moja, hatima yake itakuwa mbaya. Alimuomba bosi wake ampe muda wa kufikiria. Alipewa siku 2 tu. Kwa siku hizo mbili akili yake ilizunguka kwa kasi. Alijua kuwa asingevumilia mateso haya, ilimbidi atoroke. Siku ambayo bosi wake aliondoka, alikusanya vitu vyake na kuanza safari ya kutoroka. Lakini hakufika mbali. Wasichana wawili wa nyumba hiyo walimkamata na kumrudisha ndani. Wakamtupa chumbani, wakamfungia na kumwacha katika giza lenye harufu ya mavi ya mbwa. Sabina alilia sana, alipiga magoti na kumwomba Mungu wake. Usiku huo Sabina alikaa gizani, mwili wake ukiwa umechoka, lakini akili yake ikihaa kutafuta njia ya kujiokoa. Alijua wazi kuwa iwapo angekubali matakwa ya bosi wake, angepoteza utu wake. Na kama akijaribu kupinga waziwazi, huenda akapoteza uhai wake. Lakini akilini mwake sauti moja ilimpa ujasiri. Huwezi kufa hapa, lazima urudi nyumbani kwa watoto wako. Asubuhi iliyofuata, bosi wake aliingia chumbani kwake na kumtazama kwa tabasamu la kijanja. "Je, umefikiria kuhusu kazi yako mpya?" aliuliza. Sabina alijifanya mpole na kunyenyekea. "Ndiyo, nimeelewa," alijibu kwa sauti ya chini. "Naomba unipe siku moja ili nijitayarishe kisaikolojia." Bosi wake alifurahi na kuondoka akiamini kuwa ameshampa muda kukabiliana na hatima yake. Lakini Sabina alikuwa na mpango mwingine. Muda mfupi baadaye alijifanya anaenda chooni, lakini badala ya kuingia ndani aliteleza kimya kimya hadi sehemu ya nyuma nyumba ambako alijua kuwa kuna mlango mdogo wa dharura. Aliangalia huku na huko, alihakikisha hakuna aliyemuona. Akijua kuwa muda ulikuwa mchache, alitumia nguvu zake zote kufungua mlango ule, na kwa bahati nzuri alifungua mlango huo na haraka na kuanza kukimbia. Kuwa na viatu, miguu yake ilikanyaga mawe makali na mchanga moto wa jangwa, lakini hakujali. Alikimbia huku machozi yakimtoka, akijua kuwa kushikwa tena kungeweza kumaanisha kifo chake. Baada ya kukimbia kwa dakika kadhaa, alifika kwenye barabara kuu. Akiwa hana pa kwenda, alisimama pembeni huku akihema kwa nguvu. Ghafla aliona gari likija kwa kasi. Alijua kuwa ilikuwa hatari kusimama njiani, lakini hakuwa na chaguo. Alipiga kelele kwa nguvu akipunga mkono. Gari lilisimama ghafla. Ndani kulikuwa na mwanamke wa Kifilipino aliyekuwa na umri wa kati. Sabina alilia na kumweleza kwa haraka hali aliyokuwa nayo. Mwanamke huyo ambaye pia alikuwa mfanyakazi wa ndani alimsikiliza kwa huruma na kumkaribisha ndani ya gari lake. "Usijali, nitakusaidia," mwanamke huyo alisema kwa Kiswahili kilichochanganyikana na Kiingereza. Alimpeleka Sabina hadi kwa rafiki yake aliyekuwa na mawasiliano ya ubalozi wa Tanzania. Walimficha kwa siku 2 wakihakikisha kuwa wale waliomtesa hawezi kumpata. Baada ya juhudi nyingi, maafisa wa ubalozi walifanikiwa kumpatia Sabina hati ya kusafiria. Ndani ya siku chache alikuwa safarini kurudi nyumbani. Alipotua uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, Sabina alihisi mzigo mzito ukimwondoka moyoni. Aliposhuka kwenye ndege, machozi yalimbubujika. Alipiga magoti chini na kumshukuru Mungu kwa muujiza huu. Familia yake ilikuwa pale kumlaki. Mama yake alimkumbatia kwa nguvu, watoto wake wakikimbilia mikononi mwake huku wakilia kwa furaha.
Lakini Sabina hakuwa yule yule aliyekuwa ameondoka miaka michache iliyopita. Alikuwa na majeraha ya mwili na roho. Usiku mwingi aliamka kwa hofu akihisi kama bado yuko ndani ya chumba kile cha mateso, lakini aliapa jambo moja kuwa hatakaa kimya. Baada ya kupata utulivu kidogo, Sabina alianza kuzungumza hadharani kuhusu mateso aliyopitia huko Saudi Arabia. Alishirikiana na mashirika ya haki za kibinadamu kupaza sauti juu ya unyanyasaji unaowakumba wasichana wa Kiafrika wanaoenda kufanya kazi Uarabuni. Hadithi yake ilivuma na kwa mara ya kwanza wengi walihamasika kuchukua hatua. Serikali ilianza kufuatilia kwa karibu mashirika yanayoyatuma wafanyakazi nje ya nchi. Sabina hakutaka mtu mwingine apitie alichokipitia. Leo anafanya kazi kama mshauri kwa wanawake wanaotaka kusafiri kufanya kazi nje ya nchi, akiwaonya kuhusu hatari zinazowakabili na kuwasaidia kupata njia salama za ajira. Aliwahi kuwa msichana aliyehisi kukata tamaa, lakini sasa amegeuka kuwa mwanamke mwenye nguvu, shujaa na wanawake wengine. Je, tunapata somo gani katika kisa hichi cha Sabina? Tunajua kuwa Sabina alipitia maumivu yasiyosameheka, lakini hakukubali kufa bila kupigana. Hadithi yake ni funzo kwa kila mtu. Fikiria mara mbili kabla ya kwenda kufanya kazi nchi za nje bila uhakika usalama wako. Tafuta taarifa za kutosha kuhusu mwajiri wako na mshirika anayekusafirisha. Usiogope kupaza sauti kama unakumbwa na mateso. Kuna watu watakusikiliza na kukusaidia. Bila shaka jina langu ni Kamanda Nicholas Mwita na hii hapa ni July Media. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye makala mengine. Bye.